Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalina sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika nini yetu ya kwanza tuliopita, hiyo namba 1, tumeizungumza la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na tukazungumza kwamba kalima hii inataka kutiiwa, lazima itiiwe kalima hii, na sio kwamba itiiwe tu, lakini vile vile ifatwe. Na hii kalima ni sharia, na sharia hii tukazungumza kwamba sio kwamba hii sharia imeanzia hapa hapa duniani. Sharia hii iko tangu mpaka mbinguni, ilianzia mbinguni waliposhushwa baba yetu Adamu, basi pia nayo akashushwa nayo, na tukasema hii sharia inataka itiiwe na sharia inataka iheshimiwe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, huu ndio mkataba wa Muislamu. Yaani Muislamu baada ya kukubali kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Mtume Muhammad ni nabii wa Allah, sasa akae vizuri, asifanye nafsi yake kwamba ndiyo kipimo cha mambo. Nafsi yake aielekeze na afanye kwa mujibu wa hii sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alilosema Mwenyezi Mungu na mtume wake lifuatwe. Wama atakumu rasulu fakhuzuhu, hapo ndio itumike. Anachokupa mtume mfuate, wama nahakum anhu fantahu, na yale anayokatazani mkatazike. Ina maana ikiwa yoyote yule yoyote mtu yoyote kuanzia sahaba, kuanzia tabiina, tabi tabiina mpaka kufikia sisi, mwenendo ni huo huo. Wama atakum rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu. La ilaha illallah, hivi ndio inavyosema. Anayekupeni mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na anayekukatazeni pia mkatazike. Kama mtu katika maisha yake amekatazwa na Mwenyezi Mungu na mtume, na Mwenyezi Mungu anasema tumefahamu, man yuti Allah faqad ata Allah, wa man yuti Allah wa man yuti rasul faqad ata Allah, na yule atakayemtii mtume basi huyu atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo taa ya mtume ndio taa ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maasi, ukimwasi mtume basi moja kwa moja umeshamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haitegemei tena wewe uko vipi. Haitegemei kwamba ulikuwa karibu na mtume, ulikuwa hivi, ulikuwa zama za mtume, haukuwa zama za mtume. Hapana, ukimwasi mtume umeshamwasi Mwenyezi Mungu. Na mahali ambao watakuwa watawekwa watu pale ambapo watu ambao wamemwasi Mwenyezi Mungu, wamemwasi mtume, amewapa amri wakakataa. Na lazima kila pale ambapo hii imeshaonesha Qur'an, kila mahali ambapo anawasiwa mtume basi inatokea balaa kila mahali. Hakuna mahali ambapo mtume kaasiwa alafu ikawa haikushuka balaa. Kwa hiyo mpaka hii leo na mimi na wewe, ukimwasi mtume manake utaingia ndani ya balaa tena kubwa, ikiwa la mtu mmoja, ikiwa tuko grupu, ikiwa wewe mwanachuoni, ikiwa wewe tajiri, ikiwa nani, yoyote atakayemwasi mtume basi ataingia ndani ya balaa. Haifuati. Manake mtu mwingine anaweza kufikiria, sasa huyu mwanachuoni bana, mwanachuoni. Wengine wanasema hasa, bana, wanavyuoni wao wana raba zao za kufanyia mambo alafu wanafuta. Hakuna raba, hakuna. Ukimwasi mtume, mwasi Mwenyezi Mungu na utapata maangamizi. Kama ingekuwa kuna raba ya kufuta matatizo kama hayo maasi, basi ingekuwa nayo Adam alayhi salatu wasalam, ingekuwa nayo Nuhu alayhi salatu wasalam, ingekuwa nayo mtoto wa Adam Kabila, ingekuwa nayo hao watu ambao wako ndani ya nyumba za mitume, na wao wangepata, basi wangekuwa nao. Lakini hakuna raba, ndugu yangu. Raba ni adabu, heshima, taadhima na kufuata ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, pia utii na kufuata sheria. Wama atakum rasulu fakhuzuhu, basi anayokupeni mtume chukueni. Waliokataa kuchukua ya mtume, ikiwa ni mimi, ikiwa ni wewe, ikiwa ni baba yako, akiwa ni baba yangu, akiwa mwanachuoni wangu, akiwa mwanachuoni wako, madhali kakataa, basi ujue kwamba huyu ameingia ndani ya kundi la maangamizo, lazima ataangamia tu. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu Waislamu, lazima watu wafuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama kuna mtu yoyote katika hali yoyote aliyokuwa nayo, kama alipinga ya mtume, basi maangamizi yatafuata juu yake.
Sasa mimi na wewe kama tutatumia mapenzi yetu sasa, fulani bwana, jambo fulani bwana, shehe fulani, huyu bwana, kweli tumeona, lakini hamna, lakini bwana, la ilaha illallah inataka iheshimiwe, Muhammadu Rasulullah. Na Allah amesema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Wote mambo tunaambiwa mimi na wewe, hakupelekwa mtume isipokuwa ni rehema kwetu. Vipi itatufika rehema ya mtume kwetu? Rehema mtume kwetu itakapofika pale tutakapomtii. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ukiingia hapo basi ile wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin utaipata. Lakini kama ukiingia hapo vyovyote utakavyokuwa wewe. Tumeshaona watoto wa manabii. Sasa ikiwa watoto wa manabii wamefikishwa hapo, wamo motoni. Wake wa manabii wamo motoni. Sasa itakuja kuwa marafiki wa manabii, itakuwa jirani wa nabii fulani, alikuwa jirani yake mtume, kafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi, hamna kitu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tunatoa mfano wa mja mwema Ayubu. Ayubu, inna wasema, Allah anasema inna wajadnahu sabiran. Ayubu huyu ni nabii, huyu ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayubu, inna wajadnahu sabiran, mwingi wa subira. Allah sasa tumemkutia ni mwingi wa subira. Sasa na mimi wewe, na wewe tunatakiwa tuwe na subira, kwa sababu ukishasema hii la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sio kwamba utaachiwa, utapewa majukumu uyafanye, na katika hayo majukumu kuyafanya kuna uzito, kuna matatizo yatakutokea. Kwa hivyo kinachotakiwa wewe sabira, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Ayubu anapata heshima kwa Mwenyezi Mungu, anasema tulimkuta Ayubu sabiran, mwingi wa kusubiri, neema alabdu, mzuri wa mja, neema na abdu, mzuri wa mja, innahu awabu, alikuwa mnyenyekevu. Watu watakaoingia peponi wawe na sifa ya Ayubu. Hawa ndio anatueleza Mwenyezi Mungu. Lakini kama sifa hii hawakuwa nayo, basi mashaka yanakuja mbele yao, mashaka yanakuja. Mimi ninasema kama sikufanya subira, kama sikuwa mnyenyekevu juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu, basi safari yangu itakuwa mbaya, na mwingine yoyote atakayekufanya safari yake itakuwa mbaya. Ayubu alayhi salatu wasalam, ndugu zangu Waislamu, alipewa mali nyingi, alipewa utume, akapewa mali, akapewa wanawake wazuri, akapewa majumba, kila neema alipewa, kila neema alipewa. Lakini katika neema hiyo yote aliheshimu, alikubali la ilaha illallah na alitii katika kipindi chake chote. Wivu wa Ibilisi juu yake laana, alimwambia Mwenyezi Mungu kwamba huyu bwana anatii, unyenyekevu huu alionao ni kwa sababu huyu umempa watoto, umempa mali, hebu mnyang'anye watoto utizame kama atafanya utii. Allah akamwambia huyu mja wangu awabun, huyu mja wangu ni mnyenyekevu. Basi kumuonesha Allah, kwa kumuonesha Ibilisi kwamba Ayubu ni kiumbe mnyenyekevu, akawachukua watoto wa Ayubu, watoto wote wakafa, wakaondoka. Ayubu akabakia bila mtoto. Bwana huyu si wake anao wake, Allah akachukua. Oh, majumba anayo, majumba Allah akachukua. Afya anayo nzuri, afya Allah akachukua. Lakini pamoja hayo yote yaliyomkuta, Allah anasema basi tulimkuta Ayubu, inna wajadnahu sabiran, katika yote tuliompa hayo tulimkutia Ayubu kwa mwenye subira, neema al-abdu, mja mwema, innahu awabu, hakika yake yeye alikuwa ni mnyenyekevu. Ukiwa una mali, Allah akakupa mali, inatakiwa juu ya mali yako uwe mnyenyekevu, ujue sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue fungu la maskini liwepo, fungu la mayatima liwepo, fungu la watu wenye kufanya kazi ya dini liwepo. Uwe hivyo, sio kwa sababu upewa mali ukafikiri sasa na sharia ya Allah la ilaha illallah utaikalia juu, umekwisha, umeangamia. Ikiwa Allah akakupa elimu, basi elimu hiyo pia utambue kwamba ili isiyekufanya ikakupa kibri, ikawa wewe unafanya unavyotaka kwa sababu una elimu, umejaa jeuri, haki unaficha, Batili ndio unaionyesha. Unatia peponi wale unaowataka wewe na unatia motoni wale usiowataka wewe. Kama wewe humtaki hawa makafiri, hawa makafiri, kumbe kwa sababu humtaki wewe tu. Ukiulizwa jambo gani kafanywa la ukafiri, hauna. Unapamba pamba tu kwa mujibu wa elimu yako, na unawaambia majahili pale, unawapambia kiasi, majahili wasema huyu bwana, huyu hao makafiri, hao bwana, hao makafiri. Unawaita watu makafiri. Wewe umesoma, kwa hivyo elimu yako itumie vizuri, na ndani ya elimu yako uwe na unyenyekevu. Uangalie mdomo wako unataka kusema nini, uangalie mambo yako unataka kuyafanya vipi. Awabun sabiran, uwe mwingi wa utii, uwe mwingi wa kusubiri. Sio itumie kwa sababu na ilmu. Wewe sasa kama umekaa ndani ya bucha unakata tu nyama, unakata tu mfupa, unachukua nyundo unapiga tu. Hiyo ndugu yangu itakuja kuwa matatizo, itakugharimu. Kafiri unamwita Muislamu na Muislamu unamwita kafiri, na elimu unayo na una uhakika na hapo, na tena unachukua na kundi wanakukubali wewe kwamba kundi fulani ni makafiri. Hamna kitu kama hicho. Utakuwa Ayubu pamoja na kunyang'anywa watoto, pamoja na kunyang'anywa mali, pamoja na kutiwa ndani ya maradhi, alikuwa mpaka mwisho aliingizwa na madonda, mwili wake ulijaa madonda, ukatoka harufu mbaya, wake wote wakamkimbia, akabakia mke wake mmoja. Yule mke wake mmoja yuko ndani ya mtaa. Basi ile nyumba ya Ayubu inatoa harufu ya madonda alionayo Ayubu ndani ya nyumba yake, basi mpaka harufu mpaka nje inatoka. Majirani wanamwambia yule mke wa Ayubu, bwana huyu tuondoshee huyu mzee bwana, tuondoshee huyu bwana, hapa sasa hatukai tena, hatuna raha tena sasa hapa bwana. Akachukua mke akambeba mume wake, akamchukua mpaka porini kwenda kumwangalia. Akawa sasa anamuuguza kule, mpaka shetani mwenyewe akajua kwamba Ayubu ni mtiifu, Ayubu ni anayefuata sharia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na baada ya hapo basi moja kwa moja Allah alimrudishia Ayubu kila kitu alichokuwa alikiondosha. Alimrudishia watoto, akamrudishia majumba yake, akamrudishia afya yake, akamrudishia na kila kitu alichompa, na akasema innahu awabun, innahu awabun. Alikuwa yeye huyu Ayubu ni mnyenyekevu. Kwa hivyo inavyotakiwa wafuasi wa la ilaha illallah wanaoifuata la ilaha illallah wawe shati wawe wanyenyekevu, wasiwe watu wenye roho ngumu, wasiwe watu majeuri, wasiwe watu akiambiwa kwamba hili la Mwenyezi Mungu, basi moja kwa moja awe hana tena la kusema, fulani bwana akafanya makosa, na ushahidi huu hapa wa aya ya Qur'ani, hili mwenye kufanya hivi ni kosa, basi hata akiwa babake apinduke awe awabun, awe mnyenyekevu juu aya. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Atakapokuwa hivyo mtu atakaposhika mfano Ayubu, basi ile rahmatan lil alamina, rehema kwa viumbe, naye atapata rehema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya mafupi, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.